Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu. Zuchu anaumwa, Zuchu anaumwa. Kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, Zuhura ameweza kushare moja ya picha akiwa amelala, lakini picha hiyo alikuja akasindikiza na moja ya ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba siki, yani mgonjwa. Watu mbalimbali wamekuja wakaendelea kulizungumzia tukio hili wakilinganisha na kile ambacho dada wa taifa amekuja na kutusanua kwamba Diamond Platnumz ameweza kumpiga tukio zito sana Zuchu. Watu wameanza kuchukua maneno ya Mange Kimambi na hiki ambacho amekiandika Zuchu kwamba ni mgonjwa. Kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, watu wanadai ya kwamba tukio hilo la Diamond Platnumz limemfanya Zuhura aumwe, limemfanya Zuhura augue, jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuandika maoni yao mengi sana baada tu ya Zuhura kudai ya kwamba ni mgonjwa. Ukipita kwenye ukurasa wake huo wa Instagram, Zuchu ameuthibitishia umma by the way kwamba anaumwa. Sijafahamu anaumwa nini, lakini wadau mbalimbali wanadai ya kwamba Zuchu anaumwa kwa sababu ya tukio ambalo Diamond Platnumz ameweza kumpiga huko Zanzibar. Dada amedai ya kwamba Diamond Platnumz ametembea na mwanamke na amelala naye huko Zanzibar. Kwa sasa Diamond Platnumz yuko Zanzibar na mlimbwende huyo. Sasa wadau mbalimbali wamekuja wakalizungumzia swala hili baada tu ya Zuchu kuthibitisha ya kwamba yeye ni mgonjwa. Yani ameandika kwenye ukurasa wake huo wa Instagram akisema kwamba siki, yani mgonjwa. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu pole mdogo wangu, hii yote umeitaka wewe. Zuchu pole mdogo wangu, hii yote umeitaka wewe, ungetusikiliza mwanzo haya yote yasingetokea. Naambiwa hiki Zuchu anachokipitia, yani kipindi hiki ambacho Zuchu anakipitia kwa sasa amekitaka yeye mwenyewe. Angewasikiliza mashabiki mwanzo isingelikuwa hivi, kwa sababu walimshauri sana kuhusu Diamond Platnumz, wakamwambia Diamond Platnumz sio mwanaume wa kutoka naye kwa sababu ana tabia hizi na hizi na hizi zitakutoa roho. Zuchu akawa ni king'ang'anizi, yani hasikii, yani hambiliki wala hasikii. Sasa ameanza kumtokea puani, mashabiki wameanza kumshauri na kumwambia angewasikiliza pale mwanzo, nafikiria haya yote yasingeliweza kutokea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi Zuchu wetu, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi Zuchu. Lakini huyu hapa akasema pole sana. Lakini huyu hapa akaja akasema hiyo naijua jamani, hiyo naijua, ni tukio ambalo umepigwa na Diamond Platnumz, pole mama, wewe ni king'ang'anizi sana. Hiyo naijua jamani, ni tukio ambalo umepigwa na Diamond Platnumz, wewe ni king'ang'anizi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu, wewe utapigwa tukio gani ili mwache Diamond Platnumz? Amefanya mambo yote hayo, lakini bado akirudi mapicha picha kama yote, atakushika jukwaani na mtaonyesha mahaba mazito, lakini akitoka anakupiga tukio jingine. Yani Zuchu ni tukio gani ambalo litamtoa kwa Diamond Platnumz? Mashabiki wengi wamekuwa wakimsihi sana Zuchu kwamba Diamond Platnumz sio mwanaume wa kuwa naye, kwa sababu ni mwanaume ambaye hajatulia, ni mwanaume ambaye haeleweki by the way. Lakini huyu hapa akaja akamwambia pole mama, Mwenyezi Mungu akuponye na urejee kwenye afya yako. Akaendelea kusema kwamba huyu hata mseme nini hawezi sikia, alishaziba masikio yake. Yani Zuchu hata mzungumze nini hawezi sikia, alishaziba masikio yake. Zuchu ameamua kuziba masikio asisikilize kile kinachozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini huyu hapa akaja akasema pole sana mama, Mwenyezi Mungu akuponyee, lakini pole Zuchu wangu wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanzania yetu tunajivunia kuwa na Zuchu king'ang'anizi na Diva king'ang'anizi, pole mama.
Tanzania yetu tunajivunia kuwa na watu wawili, Zuchu king'ang'anizi na Diva king'ang'anizi. Lakini akamalizia kwa kumpa pole sana mama, pole mama kwa haya unayoyapitia. Inasemekana ya kwamba haya yote ni kwa sababu ya tukio ambalo Diamond Platnumz amefanya na Missy Lizzy Eddy, mrembo huyu ambaye anatumia jina hilo kwenye ukurasa, kwenye akaunti yake ya Instagram, yani Missy Lizzy Eddy, mrembo ambaye anaendelea kuspendi na Diamond Platnumz kule Zanzibar. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.